Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Alright, wagwan everybody, mimi ni Chumvi the baddest right here, presenter steering Mnyamwezi, nilobaki mjini, wewe gopi. Hii ni Mega TV Online. Sasa hapa na kudropishia listi ya wasanii ambao design kama kila mwaka wao wanabadilisha wapenzi, kila mwaka wanatambulisha mashemeji wapya. Na hapa namzungumzia sio mwingine ni Jux, Juma Jux na Makonde kutokea Konde Music, nikiwa namaanisha Harmonize Konde Boy. Sasa hii ikoje? Miongoni mwa mambo yanayojadiliwa sana katika mwaka 2024 na mwaka 2023 ni pamoja na wasanii Jux na Harmonize kuonekana kuwa tishio katika swala la kubadilisha wapenzi. Sasa hii iko vipi? Ni mwaka wa pili mfululizo wasanii hao Jux na Harmonize wa Bongo Flava wanatambulisha mahusiano yao mapya. Pengine ni mbinu ya kutaka kuendelea kuwepo midomoni mwa watu, kwa mashabiki, au wanalazimika kufanya hivyo kutokana na mazingira ambayo yanakuwepo. Utakumbuka mwaka uliopita na mwaka juzi, sasa hivi tuko 2025 unajua, ukikumbuka mwaka 2022, uhusiano uliojadiliwa zaidi ni ule wa Marioo na Paula, binti wa Kajala na P-Funk Majani. Wawili hao hadi sasa wapo na mtoto mmoja na tayari mpaka sasa hivi wako na mtoto mmoja wa kike, huku akishirikiana katika muziki na mishemishe nyingine za kumake money. Pia kuna ule wa Hamisa Mobetto na Kevin Showax kutoka nchini Togo, huu tayari umekufa. Mwingine ulioibuka mwaka huo na kufa ndani ya muda mfupi ni ule wa Dulla Makabila na Zailisa. Hao walifunga hadi ndoa kabisa. 2023 kuelekea 24, Karen na Priscilla kwa Jux. Jux alitoka na Karen na Priscilla. 2023 Karen, 2024 Priscilla. Mkali huyu wa R&B Julai 24, 2024 alimtambulisha mpenzi mpya Priscilla Ojo kutokea Nigeria. Mrembo huyu ndiye kamtumia pia kwenye video yao na Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz Ololufemi ya 2024 ambayo inafanya vizuri hadi sasa. Imeumiza sana 2024 toka imetoka hadi sasa 2025 bado iko kwenye rotation nzuri. Uhusiano huu umejadiliwa sana sio Tanzania tu bali hata Nigeria kutokana na Priscilla ni maarufu huko kwao kwa kazi yake ya mitindo na ushawishi wa chapa mtandaoni. Pia mama yake Ojo ni star mkubwa wa Nollywood. Priscilla anadaiwa kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na baadhi ya wanamuziki kutoka nchini Nigeria kama Korede Bello, lakini Lil Kesh pia aliwahi kuwa mpenzi wake. Alikuja katika maisha ya Jux muda mfupi baada ya mwanamuziki huyo kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Karen Bujulu. Ikumbuke uhusiano wa wawili wao uliweka wazi hadharani Januari 2023. Hii ni baada ya Jux kuwa kimya upande huo kwa muda mrefu tangu mwaka 2020 alipoachana na Nyika Thongom wa Thailand, mrembo aliyemtumia katika video yake ya Unaniweza ambayo alitoa mwaka 2020. Kwa mujibu wa picha za video walizokuwa wakichapisha mtandaoni, Jux na Karen walionekana kupendana sana, ila kwa bahati mbaya kwa sasa hawapo pamoja, huku Jux akiwa na Priscilla, msomi wa chuo kikuu cha Bangkok. Hadi sasa uhusiano wao wa Jux uliodumu kwa muda mrefu ni wake na Vanessa Mdee ambaye walishirikiana katika nyimbo mbili, Juu 2016 na Sumaku ambao walitoa mwaka 2019. Hawa walikuwa pamoja tangu mwaka 2014 hadi 2019 walipoachana Vanessa alipochumbiwa na Rotimi. Ina maana unaweza ukaona kwa Jux uhusiano ambao amekaa nao mrefu ni wa Vanessa peke yake, ambapo ni miaka 5 peke yake, lakini hao wengine wote miezi 6 mwaka anakuwa amekutambulishia kitu kingine, na akikitambulisha anashuti nacho chupa. Sasa ukiachana na Jux, twende kwa Harmonize. Mwanzoni mwa Januari 2024, star wa Konde Music Harmonize na Posh Queen ambaye ni mwanamitindo na mjasiriamali waliweka wazi uhusiano wao ambao walidai ulikuwepo tangu mwaka 2017, jambo ambalo lilituacha midomo wazi kwa sisi ambao ni wapenzi wa burudani na wafuatiliaji wa muziki kutokea ulimwenguni. Maswali yenyewe ni kwa nini wafiche uhusiano huo tangu 2017 hadi 2024? Wakati sote tunafahamu kwamba 2017 Harmonize alikuwa na Jacqueline Wolper, kisha wakafuata wengine kama Sarah Michelotti kutokea Italia, Kajala Masanja, Brianna wa Australia na wengine wengi.
Lakini wao wanatuambia kwamba mahusiano yao yameanza toka 2017. Pengine walilazimika kusema hivyo ili kutufunga midomo kwa sababu 2010, kwa sababu walikuwa watu tunahoji kwa nini Harmonize anakuwa na Posh Queen ambaye inafahamika alikuwa na uhusiano na DJ wake wa muda mrefu Seven. Hapo ndo maswali yanakuwa mengi. Hayo yanajiri baada ya Agosti 2023 Harmonize kumtambulisha mwanamitindo Yolo the Queen kutokea Rwanda kama mpenzi wake, ikiwa ni takriban miezi 6 tangu alipoachana na aliyekuwa mchumba wake Kajala. Hata hivyo, Yolo the Queen ambaye amewahi kuhusishwa kuwa katika mahusiano ya siri na mwanamuziki wa Canada anayefanya vizuri, yani kutokea Marekani, ikiwa inamaanisha Drake Drizzy, haujaonekana sana kwenye maisha ya Harmonize kama ilivyokuwa kwa warembo hao wengine. Ikumbukwe hadi sasa uhusiano wa Harmonize uliodumu kwa muda mrefu ni wake na Sara, ingawa ndoa yao ilidumu kwa muda mfupi zaidi kwa sababu walioana Septemba 2019 na kuachana Disemba 2020. Baada ya msanii huyo kubainika kuwa na mtoto nje ya ndoa, basi Sara kaona no, haiwezekani. Wewe kama una mtoto nje ya ndoa, mimi naachana na wewe. Kwa hiyo kwa hizi hapa tathmini ambazo unaziona na ambazo nimekudropshia hapa kupitia Mega TV Online, unaona kwamba Jux na Harmonize shikamo. Kila mwaka mpenzi mpya, kila miezi 6 mchumba mpya, mrembo mpya, na wanashuti nao video. Bana, bye bye for now. Naitwa Chumvi Baddest right here, presenter Seri Mnyamwezi tulobaki mjini. Hii ni Mega TV Online ambayo ukisubscribe unakuwa wa kwanza kuzipata habari zote kuntu kale ambazo tunazitoa na unazipata kwa haraka zaidi. Ukicomment pia inakuwa ni ruksa, sio mbaya, ili tujue wewe pia unafikiria nini kuhusiana na hiki ambacho tunakudropishia hapo. Bana, mwambie mwenzako naye amwambie mwenzie wa subscribe ili tukae sawa. Bye bye for now.
Mega TV Online.